Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana Kisugu, siku ya jana Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kama vile amewachokoza hivi, kaposti jambo moja zito, umeliona?
Nimeliona na kwa sababu Haji Manara mimi rafiki yangu sana, aliwahi kuwa msemaji wa Simba lakini hivi sasa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna muda inawezekana kwamba akawa katika kucharulana, lakini kimsingi kwamba nafikiri kwamba hata mimi nimepitia kwenye ukurasa wake, kikubwa alikuwa anamzungumzia John Bareke, na kibaya zaidi au uzuri zaidi kwamba alitupa masaa 24 kuhakikisha kwamba tunatoa jambo kuhusu Bareke. Lakini mwambie tu Haji, tunapozungumzia John Bareke hivi sasa tayari ameshaingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake kwamba alishazungumza kwamba msemaji wetu kwamba anakwenda kufanya mambo ya passport. Yamekamilika, yamerudi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Anaandaa safari, inawezekana kati ya kesho kesho kutwa tunapokwenda katika pre-season, nafikiri kwamba tunaondoka na Bareke. Lakini Haji siku zote ukitegemea kupiga dongo kwenye nyumba ya kioo, lazima utegemee majibu upate. Yeye ametupa masaa 24, sisi tumekamilisha, si ndio? Sisi tunampa masaa 48 Haji Manara. Hili ambalo nitakayezungumza hakikisha ndani ya masaa 48 anakwenda anatujibu Simba. Endapo kama akishindwa kutujibu, tutakuja kuzungumza ukweli na tutaweka wazi kila jambo. Yeye Mizari ametupa masaa 24, sisi tunampa masaa 48. Ende awaambie wana Yanga, alitangaziwa kwamba kampuni ya Haier ipo na inasimama kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Leo kampuni ya Haier inaonekana kwamba iko mgongoni mwa Dar es Salaam Young Africans. Maana yake kwamba wanakwenda kuitangaza kampuni kwenye NBC. Si ndio? Haji awaambie wana Yanga mkataba ule muda gani waliingia, una thamani gani na unachukua muda gani? Si umeelewa vizuri? Yeye alitupa masaa 24 Haji Simba Sports. Sisi tunampa masaa 48. Tena mimi swaiba yake nampenda sana Haji Manara. Ni rafiki yangu, tunazungumza, tunacharulana, tunafurahi kwa sababu hili Simba na Yanga ziende, maana yake utani lazima uwepo. Mimi Haji nampa masaa 48. Awaambie wana Yanga, kampuni ya Haier imewekwa mgongoni sasa hivi katika jezi ya Dar es Salaam Young Africans. Mkataba ule lini umeingiwa na kiasi gani? Ndani ya masaa 48 Haji kama hakujibu, mimi nitakuja kuzungumza ukweli juu ya hilo. Young Africans na Haier kwa minajili ya mashindano ya kimataifa. Wao ndio walitangaza, si ndio? Mashindano ya kimataifa yapo yameisha.
Yamekumalizika.
Sasa wawaambie wana Yanga mkataba huu ambao sasa hivi Haier yuko mgongoni katika jezi kuvaa wa thamani gani na unaisha lini?
Lakini ungewasaidia sana mashabiki ambao wafahamu chanzo ni nini hasa hichi ambacho kipo ndani, kwa sababu unaweza kuwa unajua eti.
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza, na ndio maana nimempa masaa 48 Haji Manara. Haji alitupa sisi masaa 24. Tumemjibu majibu yake, maana yake kwamba John Bareke amekuja Tanzania, amerudi Tanzania, na inawezekana kesho katika safari ya kwenda Uturuki na yeye yumo katika hiyo safari. Tunamwambia Haji Manara, this is Simba. Nakumbuka maneno yake leo nairudia, aliposema kwamba Simba ni dude kubwa aliweza kukumbatiwa. Haji anatakiwa akumbuke maneno yake kwamba Simba kubwa ni kubwa kweli. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunamwambia kama sisi ametoa masaa 24, sisi tunatoa masaa 48. Atuambie huo mkataba wa Haier ukoje Haji?
Tushindwa masaa hayo Bwana wewe.
48 mimi nalipua. Kabisa, wala sina hofu, niko vizuri, niko sawa sawa. Yanga watani wangu na wajua in and out, si ndio? Tafika mahala nitawaambia endapo kama hilo jambo alikuzungumzwa. Endapo Haji Manara akuja na majibu sahihi, takwenda nitamwambia.
Anasema ni kama vile mmepanic, amewatingisha hivi, mmeanza kupanic wenyewe.
Hatuwezi kupaniki kwa ajili ya Haji. Haji ni mtu tu wa kawaida, japokuwa tunamheshimu, ni mmoja ambaye mwanamichezo katika nchi, lakini ukitegemea ukimpiga mtu ngumi, tegemea na wewe kurudishwa nini? Ngumi. Si ndio? Na ndio maana nikasema yeye ametupa masaa 24, sisi tunampa masaa 48.
Bado inasemekana kwamba Simba Sport Club imeanza kama vile mnataka kuharibu Young Africans pale Jangwani. Mnamtaka Fiston Mayele.
Simba inasajili kutokana na maoni ya mwalimu. Simba inasajili kutokana na matakwa ya mwalimu. Kama kweli mwalimu katika mapendekezo yake amempendekeza Fiston Kalala Mayele, uwezo wa kumchukua Simba tunao.
Hela ipo.
Simba ni brother. Mashindano ya Super Cup, pesa iliyoingia Simba peke yake ya maandalizi ni bilioni 5 milioni 800 na something. Si brother, naelewa vizuri? Na ndio maana mwaka huu tumekuwa majeuli, tumekwenda kufikia mahala tumenunua mchezaji kuvunja mkataba dola 200,000 brother, unazungumza zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo unapozungumzia swala la pesa, Simba Sports tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tumetenga budget zaidi ya 4 billion point 5 kwa ajili kuona kwamba tunakwenda kuitengeneza Simba bora, tunakwenda kuitengeneza Simba yenye ushindani, tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo mwakani tunaiona itarudi na mataji. Tunakwenda kuitengeneza Simba ambayo kwa hakika tunakwenda kucheza fainali na kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Brother, tumezamiria, tuko serious kweli, hatutaki masiala katika hili. Kwa sababu unapozungumzia timu hii ni ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, maana yake unazungumzia zaidi ya timu 600 na something bara zima la Afrika. Unazungumzia Nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF wenye mpira wao wanakaa mbele wanasema Simba kwa ubora ni timu ya saba. Brother, usichukulie kwa udogo.
Wanasema isije kama hivi hivi. Msimu ulioisha unajua mlikuwa mnasema kwamba tunasajili kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri, baadaye mnaleta kina Sawadogo, kina Okwa, kina Okra, wachezaji fulani hivyo online.
Kwenye football siku zote kuna mchezaji kuadapt mazingira sehemu ambapo anayokwendea. Hatuna maana kwamba wachezaji tuliowasajili kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wana uwezo, hapana, wana uwezo mkubwa na ndio maana tukaenda kuwasajili. Lakini kwenye football kuna kitu, kuna kuadapt mazingira. Yawezekana wachezaji waliokuja mazingira ya Tanzania kuna sehemu kidogo ya kuendea sawa sawa. Kwa hiyo ndio tumeacha. Leo tumemwacha Mohamed Kutaa wa Ishtara, si ndio? Mwaka 2019 2020 anacheza Wydad Casablanca na ndio Sentafu ambaye anafanyaje? Kutumaniwa. 20 2021 anatoka Wydad anakwenda Al Ahly Osasuna ya Sudan, anakwenda lazima. Tumemchukua Simba ameshindwa kuadapt. This is football.
Na hivyo hivyo kuchukua wachezaji ambao walikuwa wakiwika zamani, mnahusishwa na kwamba mmemuiba Fabrice Ngoma airport, mmemficha sehemu, mnataka kumtambulisha Simba sasa. Wanasema wachezaji kama vile ameishiwa kiwango hivi.
Siku zote unajua mimi wakati nasoma shule darasa la tatu kuna kitabu kimoja cha Sungura anasema sizitaki mbichi hizi. Si umeelewa vizuri? Maneno ya mkosaji siku zote anakuwa na maneno ambayo hayalizishi kwa mtu ambaye aliyepata katika kitu ambacho alichokipata. Si ndio? Siwezi kujibu vizuri sawa sawa kusema eti Fabius Ngoma Simba wamefanyaje? Wamemchukua. Siwezi ili kulijibu kwa sababu naamini wachezaji wa Simba waliowasajili tayari wameshatangazwa kupitia akaunti zetu na peji zetu, maana yake vyombo vya habari vya Simba vimeshatangaziwa wachezaji. Kwa hiyo siwezi nikasema au nikajibu kwa usahihi kwa ndani dhidi ya Fabius Ngoma, lakini otherwise muda upo, wakati utaongea.
Unahisi ni mchezaji ambaye anastahili kucheza kwenye kikosi cha Simba?
Brother, Fabius Ngoma ni mchezaji mzuri. Hakuna shabiki wala mwanachama wa timu yote duniani hataki kumuona Fabius Ngoma anacheza kwenye timu yake. Hivi ninavyozungumza naye Fabius Ngoma mpaka kumpata vivilabu kumgombea, maana yake Sudani kumeingia na matatizo ya vita. Nenda kaiangalie nusu fainali ya Al Ahly wanacheza na Al Ahly Osasuna. Ile game Fabius Ngoma alikuwepo. Kwa hiyo niseme tu Fabius Ngoma ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila shabiki anatamani kumuona katika timu yake. Kwa hiyo kama akitangazwa kwenye timu yake, ile timu yetu sisi tutampokea na kumpa support.
Niliona tamko la El Hilal lakini anasema msije mkaingiza na hivi mmekuwa mkisema bana hela ipo hela ipo, mwisho siku mmeleta vitu vya ajabu. El Hilal wanasema bana hii show inaenda FIFA sasa. Wanakwenda kuwashtaki.
Kwanza tumtangaze Fabius Ngoma awe mchezaji wa Simba, pili ndio tutakwenda kuwa na majibu ya kuwajibu Al Ahly. Kwa sababu football ni kitu ambacho kiko wazi. FIFA hawana longolongo. Dunia ya sasa tunazungumzia dunia ya kidigitali. Dunia ya sasa tunazungumzia dunia ambayo ya sayansi na teknolojia, si ndio? Kanuni na sheria ziko wazi. Sehemu yoyote yenye vita duniani, mpira ukashindikwa kuchezeka, wachezaji wana mamlaka kwenda kutafuta sehemu nyingine kwenda kucheza nini? Mpira. Kwa sababu FIFA wanajua kwamba mchezaji mpira ndio maisha yake. Lakini wakati huu si kujibu kiundani. Tumuombe Mwenyezi Mungu mambo yaende salama. Ni kweli kwamba inavyozungumzwa kwenye tetesi ikawa kweli, ili la Al Ahly Osasuna linajibika kiwepesi sana ambalo halihitaji hata dakika mbili.